Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah ameridhishwa na hatua ya ujenzi unaendelea kujengwa katika soko la Chuini. Amesema hayo wakati alipofanya ziara ya kutembelea soko hilo na kuwataka wananchi kuunga mkono na jitihada zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya 8 katika miradi ya maendeleo inayoendelea kutekelezwa katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar.
Kwa hakika, Mheshimiwa Waziri, nilipopanda hapa juu nilikuwa naangalia mwezi uliopita nilisimama wapi, lakini nikawa nimegundua kwamba nilisimama eneo pale kwenye gari pale. Wakati ule tulikuwa tunatizama, tuko chini sana kule, tunatizama huku juu. Lakini la kufurahisha zaidi kwamba leo tumesimama katika bezi ambayo imeshakamilika na tayari wanaendelea kumalizia eneo jingine la juu ambalo wakimaliza hili sasa wataenda kukamilisha ile kazi ya uwezekaji ili kazi nyingine ziendelee. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumpongeza sana Kamishna wa Zimamoto, Kamishna Rashid, pamoja na timu yake yote. Kwa hakika wakati ule tulipokuja tulikuwa ni wakati kuna mvua mvua hivi, mazingira hayakuwa mazuri sana, lakini na mimi ilinitisha kidogo, nikaona ili eneo litakuwa la mwisho kabisa. Sikutarajia kama nikija baada ya mwezi tutakuta hatua hii ambayo tumeikuta. Kwa hiyo leo nitoe tu na mimi lile ambalo limo kwenye nafsi yangu kwamba nimefurahika sana na nimeridhika sana na juhudi kubwa ambayo kwa kweli mkandarasi wetu huyu ameichukua.
Naye waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amesema utaratibu unaendelea wa kukagua miradi ya maendeleo ni jambo linaloleta ufanisi mzuri wa miradi hiyo.
Utaratibu huu ambao unauendeleza ni utaratibu ambao unapambanua dhahiri, kwa maana wewe kweli ni mtendaji namba moja unayemsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa sababu misimamo, maono, mitazamo na maelekezo yako yanadhihirisha hayo katika maeneo ambayo unapita. Mfano mzuri ni katika miradi hii. Si jambo rahisi kama wengine pengine wanavyodhani kwamba kwa nafasi yako ukaweza kutenga muda kila mwezi kwa ajili ya kupitia miradi ya namna hii. Ukizingatia miradi hii ndani ya serikali yetu hii ya awamu ya 8 ni mingi sana, ndani ya Unguja, ndani ya Pemba, mijini na vijijini. Lakini ukasema utabana muda, utahakikisha unapita katika miradi ya masoko hii ili kuja kwako kuwe ni sehemu ya kuongeza kasi na chachu ya kupiga hatua ya maendeleo katika miradi hii.
Aidha, kamishna kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar Rashid Mzee Abdallah amesema ataongeza ari zaidi ya kufanya kazi ili kuhakikisha ujenzi huo unamalizika kwa wakati uliopangwa.
Kazi kama unavyoiona, mshauri mwelekezi alivyoeleza, na sisi tunaendelea kusonga mbele. Kama mwezi uliopita ulikuja hapa na ukatupa moyo na ukasema utapita mara kwa mara, nasi tukaongeza ari kama nilivyokuambia kwamba kazi hii inafanyika usiku na mchana, na tunaifanya hivyo kwa sababu tunaangalia na muda tuliopewa, tunataka tumiti ile time tuwe tumemaliza.
Hata hivyo, msaidizi mhandisi mwelekezo wa mradi Shadia Fauzi Mohamed anaelezea jinsi ya hatua za ujenzi zinazoendelea kujengwa.
Tutakuta mkandarasi wetu yuko katika hatua hii hapa, kwa maana yuko katika shuttering au formwork ya first floor, kwa maana basement amekamilisha, ground floor yuko katika kumalizia, lakini ameanza katika hatua ya ground ya first floor, na hiyo itakuwa ndo last floor, halafu anakuja anamalizia na kuezeka.
Ziara hiyo imefanywa kwa soko la Mwanakwerekwe, Jumbi na Chuini. Nikiripoti Lafhat Mohamed.